Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze habari ya pressure. Wengi mmekuwa mkiniomba sana nizungumze habari ya hiki kitu, jinsi kilivyo na tunaweza kujitibiaje hapo nyumbani tatizo la pressure likaisha kabisa. Kwa kwanza napenda nikuambie leo kuwa pressure sio ugonjwa. Kama kwenye akili yako unawaza kuwa pressure ni ugonjwa, naomba leo fute kabisa. Pressure sio ugonjwa. Ni hali ambayo lazima binadamu yoyote awe nayo. Mimi nina pressure, wewe una pressure na mwingine yoyote ana pressure. Pressure ndiyo inathibitisha kuwa wewe ni mzima. Ndio maana mtu akilala au akiwa anaumwa haongei afanye nini, tunaangalia mapigo ya moyo. Je, moyo unadunda? Tukiona moyo unadunda tunasema huyu ni mzima. Kumbe pressure ni uthibitisho kuwa sisi ni wazima. Hauwezi kusema sina pressure. Ikiwa hauna pressure, basi wewe sio mzima. Ambaye hana pressure ni mtu aliyekufa pekee. Lakini ikiwa wewe ni mzima, ni lazima uwe na pressure. Nafikiri umeweza kunielewa. Sasa pressure imegawanyika katika makundi matatu. Makundi haya matatu. Kundi la kwanza ni pressure ya chini. Kundi la pili ni pressure ya kawaida au pressure ya kati. Na kundi la tatu ni pressure ya juu. Kikawaida pressure kwa sasa vipimo vinasema pressure ya kawaida juu inatakiwa isome 120, chini inatakiwa isome 80. Hii ni pressure ya kawaida. Lakini ikiwa chini ya 80 tunasema hii ni pressure ya chini. Ikiwa zaidi ya 120 tunasema hii ni pressure ya juu. Nafikiri hapo umeweza kunielewa aina ya hayo makundi matatu ya pressure. Lakini kwa nini nimesema sio ugonjwa? Pressure inategemea na hali yako ya mwili ikoje. Ili iwe ya chini, iwe ya kati au ya juu, inategemea na hali ya mwili wako ikoje kwa wakati huo. Mfano, sasa unavyonitazama video hii, tukikupima pressure yako inaweza ikasoma figa fulani. Nikakwambia weka hicho kifaa chini, kimbia nusu kilomita hapo. Pale utakapomaliza nusu kilomita, tukikupima pressure yako lazima itakuwa juu tukilinganisha na ya sasa ulionayo. Kwa nini pressure imebadilika? Kwa sababu ya mazingira. Kwa ukiwa unafanya kazi sana, pressure lazima itakuwa kubwa. Ukiwa umetulia tu, pressure itakuwa kawaida. Nafikiri hapo umeweza kunielewa. Lakini sasa kwa nini wengine wanakuwa wana tatizo hili la pressure? Mambo gani husababisha mtu aonekane sasa ana tatizo hili la pressure? Yako mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kiasi cha damu. Ikiwa utakuwa na damu nyingi sana, una uwezekano mkubwa wa kuwa na pressure ya juu sana. Ukiwa una damu chache sana, una uwezekano wa kuwa na pressure ya chini. Ili uelewe hapo, tazama mfano wa bomba la maji ambayo tuko nayo nyumbani kila wakati. Ukienda kwenye koki ukafungua, kuna wakati unaona maji yanatoka kwa kasi sana. Ile huashiria pengine maji ni mengi sana siku hiyo. Lakini kwa wale ambao wakulima nadhani mnajua, unatumia mpira kunyweshea mashamba yako ili maji yaweze kuruka mbali sana, unatakiwa ubane ule mpira pale mwisho. Ukibana utaona maji yanamwagika mbali sana. Kumbe maji yanaweza kawa ni yale yale kidogo, lakini ukibana kidogo yanaweza yakafika mbali. Ndiyo hapo nimeongelea kwenye wingi wa damu. Kama damu yako itakuwa kidogo, unaweza ukawa na pressure ya chini. Kama damu itakuwa nyingi, unaweza ukawa na pressure ya juu. Lakini kitakachoamua uwe na pressure ya chini au ya juu kwenye wingi wa damu ni ukubwa wa mishipa yako ya damu. Ikiwa mishipa yako ya damu itakuwa na mafuta mengi sana, Pressure lazima itakuwa juu. Itakuwa ni sawa na yule anayetumia mpira kumwagilia shamba lake, anabana mpira pale mwisho, lazima maji yataruka kwenda mbali sana. Lakini ule mpira usipoubana utaona maji yanatiririka tu kawaida. Kumbe kama mishipa yako ni mipana na damu sio nyingi, basi tunategemea presha yako lazima itakuwa chini. Nafikiri hapo umeweza kunielewa kwenye ishu ya wingi wa damu. Kama damu yako ni nyingi alafu mirija ni membamba, presha lazima itakuwa juu. Kama damu yako ni nyingi kawaida lakini mishipa ni mipana kawaida, basi presha yako itakuwa ya kawaida. Kama damu yako ni kidogo na mishipa yako ni mipana, basi presha itakuwa ya chini. Hapo nafikiri tumeelewana vizuri kabisa. Lakini kuna mwingine tatizo linakuja ni kwa sababu ya kufikiri sana. Ana stress tunasema. Ukiwa na stress, akili muda wote inakuwa imepata moto. Kinachosaidia akili iweze kufikiri hivyo ambavyo mimi na wewe tunafikiri ni flow ya damu. Kwa hiyo lazima damu hiyo inapelekwa nyingi sana kichwani. Kama itakuwa inapelekwa sana, lazima utapata tatizo la shinikizo la juu. Kwa damu itakuwa ina pressure yako itakuwa ya juu. Ndio maana mtu mwingine akiwa anawaza sana anapatwa na shinikizo la damu. Lakini vile vile kuna hali yako ya mwili, afya. Ukiwa unaumwaumwa, hauko vizuri, ni rahisi pressure yako aidha kwenda juu au kwenda chini. Inategemea na vile akili yako sasa imechanganua. Kwa huyu sasa nimweke katika condition gani? Ni katika harakati ya mwili kuweza kujilinda. Nafikiri hapo tunaweza kuelewana vizuri. Sasa hospitali huwa tunapewa nini ikiwa hii sio ugonjwa? Hospitali tunachopewa vile vidonge vinaitwa blood thinner. Ni vidonge kwa ajili ya kufanya damu yako iwe nyepesi. Sio kama vinatatua tatizo la pressure kwa usiwe na pressure, hapana. Ila kama pressure yako ni kubwa na mirija ni membamba, kwa umejazwa na sana na mafuta, vile vidonge vinasaidia damu yako inakuwa nyepesi. Ili hii damu ikiwa nyepesi inaweza kupenya kwenye mirija ya aina yoyote. Ndio maana ukiacha tu kumeza zile dawa unakuta pressure inapamba moto. Kwa nini inakuwa? Kwa sababu damu inakuwa nzito tofauti na mirija ilivyo. Sasa damu inashindwa kuflow vizuri, lazima utapata na hiyo tatizo la pressure. Lakini pressure kama pressure sio tatizo. Kumbe sasa wewe badala ya kumeza zile dawa za kufanya damu iwe nyepesi, jaribu kutambua kuwa pressure yangu inasababishwa na vitu gani. Kama mishipa yako imebanwa kwa sababu ya mafuta, kula vyakula vinavyoondoa mafuta, vinavyoondoa hayo mafuta machafu kwenye mwili wako. Ukiondoa hayo mafuta machafu, utakuwa free. Tayari hiyo tatizo la pressure litakuwa limeondoka. Ikiwa wewe unapata tatizo la pressure kwa sababu damu yako ni kidogo, basi kula vyakula vinavyoongeza damu. Damu ikirudi kwenye hali yake ya kawaida, tayari tatizo la pressure limeondoka, hiyo pressure ya chini. Ndio maana ninasema pressure sio ugonjwa, ila ni ujinga. Tulio wengi hatuelewi kuwa tuko kwenye condition gani. Mtu anakukuta umetoka kukimbia, anakupima pressure, anakwambia wewe imesoma 160 kwa 100, wewe una pressure ya juu. Tayari unaona mimi na pressure ya juu. Sio ilivyo. Subiri, pima hata mwezi. Kila siku pima, kila siku pima. Uone je, iko 200 kule? Unaona oh, siku nyingine inaenda chini, siku nyingine inaenda chini. Una hofu na nini? Lakini kwa wale ambao pressure inasababishwa na mawazo, kuwa ukiwa na mawazo sana pressure inakuja. Unachotakiwa kuondoa hilo tatizo ni kupata muda mrefu wa kulala. Kwa hiyo ukikumbwa na tatizo, ukikumbwa na shida inayokufanya ufikiri muda mrefu, basi tumia muda mrefu kulala. Akili isipate moto kufikiri sana, tatizo la pressure linakwisha. Lakini kama utaendelea kufikiri sana, kesho utajikuta unaishia sehemu mbaya zaidi. Nafikiri tunaelewana vizuri hapo kuwa tatizo la pressure sio ugonjwa, lakini ni aina ya maisha ambayo tunakuwa tunapitia au aina ya maisha ambayo tunayaishi tu.
Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri sana tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Sasa tufanye nini hapo nyumbani kuweza kuondoa hili tatizo la pressure kwa wale wenye pressure ya juu na pressure ya chini? Nimeshakwambia kama wewe tatizo lako linasababishwa na wingi wa damu, basi kula vyakula ambavyo vinapunguza damu. Kama ni kwa sababu ya mafuta yamezidi ndani ya mwili wako, ondoa mafuta, tafuta vyakula vinavyoondoa mafuta. Kama tatizo lako linatokea kwa sababu ya uchache wa damu, basi kula vyakula vinavyoongeza damu. Tatizo la pressure limekwisha. Lakini ukifikiri kumeza zile dawa ndio suluhu, unapoteza muda. Lakini vile vile kumbuka zile dawa zina side effect. Nikiwa na maana dawa zile zina madhara. Baada ya muda utakuta mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Bila zile dawa unaona maisha hayaendi. Lakini sio kweli kwa sababu unaumwa, ila kwa sababu kuna kitu huna ufahamu juu yako. Nimeamua niongee haya maneno ili wengi tuweze kuelewa hili tatizo la pressure na tuweze kujitibia hapo nyumbani. Sasa twende tukajitibie nyumbani. Tufanye nini? Nafikiri wengi ndio tunasubiri hapo. Yako mambo kadhaa tunaweza tukafanya kuweza kujitibia hili tatizo la pressure. Kwanza ni kwa kutumia ile mbegu ya parachichi. Nafikiri wengi tunaifahamu ile mbegu. Chukua ile mbegu, isafishe vizuri, alafu itwange au isage. Uwe unatumia kwenye uji kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa wiki 3 mpaka mwezi. Kwa uwezo wa Mungu tatizo la pressure linakwisha, iwe pressure ya juu au pressure ya chini. Lakini vile vile unaweza kukuta mbegu ya parachichi kuipata sio rahisi hapo nyumbani. Basi tumia maji. Maji haya ambayo tunakunywa kila siku, lakini unatakiwa ufanye mfungo rasmi. Usile chakula chochote kwa muda wa siku 3, huwe unakunywa maji tu masaa 72. Kunywa maji tu, asubuhi maji, mchana maji, jioni maji, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Iwe pressure ya chini, iwe pressure ya juu, utaona tatizo la pressure limekata, unarudi kwenye pressure ya kawaida. Lakini kwa wewe ambaye kufunga unashindwa, kunywa maji tu unashindwa, basi kula ndizi, ndizi za kuiva. Lakini hii utafanya siku 10. Asubuhi ndizi, mchana ndizi, jioni ndizi. Yaani utaamka breakfast ni ndizi, mchana chakula cha mchana ni ndizi, jioni ndizi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane mpaka siku ya 10. Ndizi na unakunywa maji, ndizi na unakunywa maji. Kwa hizi ndizi ule mpaka ushibe kabisa. Na hii unaweza ukatumia mtu unayeumwa tatizo lolote. Una ugonjwa wowote, umeshatafuta dawa unashindwa, tumia ndizi tu. Kwa uwezo wa Mungu utaona mambo yametulia kabisa. Lakini kuna mwingine unashindwa hivyo vitu vingine nilivyovisema, pia unaona bado ni kazi. Unatakiwa kutafuta 2% ya uzito wako. Kama una kilo 100, 2% ya uzito wako ni kilo 2. Basi nusu ya hizo kilo 2 unatakiwa ule matunda, nusu ya hizo kilo 2 ule mboga mboga. Kwa hiyo utakuwa unakula nusu kilo moja matunda, kilo moja mboga mboga kila siku kwa muda wa siku 30. Tatizo la pressure linakwisha kabisa. Hizi njia ni rahisi na zinafanya kazi kabisa. Kwa uwezo wa Mungu utakuwa umeondokana na tatizo la kumeza dawa kila siku. Pressure inatibika. Wewe hata kama umeshaambiwa huwezi kupona, huwezi kupona, kwa hizi njia ambazo nimekutajia leo, kwa uwezo wa Mungu unapona kabisa. Nafikiri umeweza kuenjoy, umenielewa vizuri kuhusu hili tatizo la pressure. Sio ugonjwa, ila ni ujinga. Tunalishwa vitu ambavyo sio vya kweli, tunavibeba hivyo, tunaishia maisha ya utumwa. Ondoka utumwani, ishi kama Mungu ambavyo anataka tuishi. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.